Hey, Aaron ndugu Ali Kamwe, mambo vipi? Sasa hivi lile swala letu tumefikia wapi? La Faisal Salum Feitoto, Zanzibar Finance, kiungo wa dunia, lile linafaa kucheza hadi Barcelona, Real Madrid, Manchester United, lile linafaa. Mmefikia wapi? Sasa nyinyi kwani kikao cha mwisho tulikubalianaje? Mshahara wake aboreshewe, posho zake apewe. Sasa kama anapewa, kwa nini afanyi kazi? Sisi bwana tunamhitaji pale katikati, uliona tulivyokuwa tunazungushwa. Hatukatai kwamba hakuna wachezaji wazuri, tunajua wote wapo wazuri, ila sasa na yeye ni mzuri, uwepo wake unaonekana. Lakini hiyo tushamalizana, tushakubaliana kabisa. Ina maana hata kauli ya mheshimiwa mstaafu mmeipuuza. Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wa Msoga, alisemaje? Aboreshewe, apewe. Sasa kwa nini arudi kazini? Sasa ndugu afisa habari, mimi nakutuma fikisha habari zangu. Hebu ongea na bwana Engineer Hersi, tunamtaka yeye arudi, arudi. Isinge kwamba angekuwepo jana tusingedhalilika hivi. Watu mpaka sasa hivi tunakoswa hata pa kupita. Kupita njiani kwanza unaangalia huku na huku. Hivi ni kweli? Hayo sio malengo yetu sisi kama wananchi. Daima mbele nyuma mwiko, hatujakubaliana hivyo. Kwa hiyo kijana wetu sisi tunamtaka arudi. Yaani fikisha hizi taarifa leo leo, ikiwezekana kesho hivi, kesho kutu mechi ya TP Mazembe hapa Taifa, hatutaki mchezo, kijana awepo. Basi sawa ndugu Ali Kamwe, lakini mimi nakuomba chonde chonde, fikisha habari zangu, mwambie MTALEMWA akashasema kijana arudi, Faisal arudi, la sivyo tutaonana wabai au litawakuta jambo. Waambie huku mtaani hali sio nzuri. Huyo wewe angalia hata shot on target tulikosa. Wewe unafikiri angekuwepo Faisal tungefanyaje? Basi mimi nimemaliza, ifanyie kazi.
Rafiki. Habari ya kwako rafiki yangu?
Safi tu.
Vipi, mbona nasikia anafoka na simu ana nini? Nini mbaya?
Hakuna mtu wangu nilikuwa naongea naye.
Hebu sema kweli bwana, ananidanganya. Nimesikia kila kitu, sema kweli. Alikuwa anaongelea nini?
Sasa wewe kama umesikia, alafu unasema niseme nini? Si umesikia? Ulichosikia kiko hivyo hivyo.
Nijua tu. Nijua alikwambia wewe jogoo ya kijijini na wiki mjini bwana. Nijua tu. Akasema eti hai, sisi
Alafu rafiki umeanza. Kwa hiyo mimi ni jogoo. Yaani wewe umekuja alafu unanitusi.
jogoo mjini, jogoo ya kijijini na wiki mjini. Eti sisi ndo Yanga. Hai. Niambie. Juzi aliambia mimi rafiki amepigwa hii. Sasa angalia mimi rafiki amepigwa hii. Mimi akasema mimi hata ukikata hii damu yangu. Mimi anasema ni Simba. Naona anavaa hii jezi ya Simba hii. Nipe matokeo. Sijajua.
Wewe ni mwe ukweli. Hii ni nini?
Hii ni asilia kwetu bwana tu kule mashambani. Unasema nini? Unaona hii nini? Unaona unataka kusema nini? Hii ni ya kwetu mashambani. Niambie, nipe matokeo, nipe matokeo bwana, nipe matokeo. Nimesikia kidogo lakini Nijulishe mimi ile yangu ilipigwa hii. Niambie. Rafiki saangalie mimi huko anaambia tu mimi alikubali, mimi alipigwa hii moja. Nikasema kunaye mtetezi, yule mtetezi wa nchi ya Tanzania ataleta manufaa. Hebu nipatie yule mtetezi alifanya kitu gani?
Yaliyokuja ni hayo hayo, uliyoyasikia ni hayo hayo. Kwa hiyo usitake kunitibua.
Rafiki mimi bado hajasikia, mimi hajasikia vizuri.
Hivyo hivyo.
Nataka rafiki aelimishe mimi. Nipe matokeo, nipe matokeo.
Hivyo hivyo.
Kwani jana kuliendaje jamani? Jana kuliendaje?
Hivyo hivyo.
Rafiki, kwani ananyima mimi matokeo, matokeo, matokeo tu. Nipe matokeo bwana. Bwana jana aliendaje Yanga? Nipe habari ya Yanga. Yanga jana aliendaje kule Tunisia?
Alienda na ndege.
Na kurudi na ushindi.
Na ndege.
Katuletea ushindi.
Hivyo hivyo.
Katuletea ushindi.
Hivyo hivyo.
Hey! Kumbe sisi ni Yanga kweli. Yanga ndo kila kitu. Hey! Mlipiga mtu bao ngapi? Manake sisi Simba sisi tulishindwa. Mlipiga mtu bao ngapi?
Kwani wewe Masai umechoka kuuza dawa?
Rafiki, hatuko mambo ya kwani wewe ni mgonjwa?
Nenda kauze dawa. Mimi sija, kwani nimekuita?
Hapana. Leo kwanza hata leo wacha niseme leo siuzi dawa. Leo tunaongelea mambo ya Yanga. Ndo kila kitu. Leo siuzi dawa. Kama kuna mgonjwa anakufa leo atakufa peke yake. Mimi hero leo hataki kuuza dawa. Leo anaongelea mambo ya Yanga. Jana alileta ushindi kwa taifa. Hey! Mama anasikia raha jamani, hata kama sisi Simba tulipoteza lakini si Yanga ameleta ushindi. Si ndio rafiki?
Hivyo hivyo.
Rafiki wewe nakuona bado kwenye moyo kuna dundu. Hebu nipatie kabisa ile nielewe, nielimishe. Jogo letu la mjini lilienda likawika vizuri. Eh? Our superior. Timu kubwa. Julishe basi dama we, mimi nataka kujua matokeo ya jana. Matokeo ya jana ya Simba na wale jamaa kule juu.
Kwanza mimi masuala ya mpira waga sishabiki mpira.
Ai, wewe hapana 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 hapana.
Wewe unaponiona hapa nashangaa wewe unaniingizia habari ya mpira. Mimi huwa sishabiki mambo ya mipira.
Juzi karibu kunywa dawa yangu kwa sababu mimi timu yangu amefungwa. Akasema sisi Simba ni useless. Anasema kwamba tutawaonyesha kesho, tutawaonyesha kwamba sisi ndio Yanga. Sasa leo sina amekuja anasema anataka kujua matokeo ya Yanga. Rafiki, ni nini mbaya? Simu usherekee ushindi, si mmepata ushindi jamani, unasema amepata ushindi. Si usherekee ushindi. Nataka kujua ulipiga bao ngapi mtu.
Yaani mimi nishakwambia, mimi masuala ya mpira na mimi waga ni mbali mbali. Kwa hiyo nakushangaa mimi sishabiki mambo ya mipira.
Rafiki, nilikwambia wewe, jogoo wa shamba siku zote wiki mjini. Inaonekana hapo juu Tanzania yote anaangalia Yanga. Yanga anaenda anapigwa. Safadhali sisi Simba basi. Simba tunapigwa kamoja hapa. Nyinyi Yanga timu kubwa tunategemea nyinyi, tunaangalia nyinyi kila kitu tunasema mpaka mama kule anasherehekea anasema timu yangu, timu ya taifa yetu hiyo. Nenda napigwa mbili. Hai.
Sasa kwa wewe, hebu ndugu Masai, mimi naona wewe na mimi tunaenda kutofautiana. Kwa wewe umekuja kuniongezea maumivu au umekuja kuniuliza?
Rafiki mimi hata sitaki kuongezea maumivu wala kwani nikuulizeje ile kocha yenu kwani haikubeba wale ile manyele ile haikubeba kwani? Si ile manyele inajulikana hiyo ni mifungo bora ile inayafunga mabao mingi mingi.
We, hebu kwanza tengua kauli yako. Acha kumdhalilisha mchezaji bora, top scorer. Sio Manyere. Sema Fiston Kalala Mayele. Mtaje kwa ukubwa wake.
Eti Topo Sigora.
Nitakutenganisha viungo wewe.
We. He, eti Topo Sigora. Topo Sigora alisukori nini?
Ile nikajogoka kijijini kale.
Kwanza mimi nishakwambia mimi sishabiki mambo ya mpira. Hebu pita huko. Mimi na mpira wapi na wapi?
Hivi wachezaji walitoka hapa mpaka Tunisia. Walienda na nini?
Na ndege.
Na wanaleta nini?
Na ndege.
Wanaleta nini? Wacha kurudi na ndege, wanaleta nini? Wanaleta furaha ama wanaleta aibu? Nimekusikia unasema kwamba
We Masai, ile timu kubwa wananchi daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo haijaisha.
sasa timu kubwa anabebwa na ndege, anatoka hapa mpaka Tunisia. Anafungwa bao 2. Hey! Mimi hata afadhali niende nikauze dawa yangu. Mnaibisha taifa bana, mnaibisha taifa. Timu kubwa alafu mnafungwa. Sasa angepata hata kama ni kagoli kamoja.
Hebu
Anakosa hata shot on target. Hey! Rafiki, ongea.
hivi wewe Masai, wewe na mpira wapi na wapi? Wewe si mtu wa kukaa mbugani kule. Ukimbizane na mambo ya digidigi. Ukimbizane na mambo ya tembo.
Mimi ndio nakwambia.
Sasa wewe na mpira wapi na wapi?
Mimi ndio nakwambia mimi ni Simba. Manake sisi kule kijijini mpaka anaua Simba ndo anapewa rungu kama hii. Unaona? Mimi anaua Simba ndio bosa alipokuja Tanzania akaambiwa kwamba kuna timu anaitwa Simba, akasema hiyo ndo timu yangu.
Sasa wewe Simba nyama na Simba timu vinaingilianaje? Vina uhusiano gani?
Jina. Wewe sema umepigwa.
Hebu wewe rudi kwenu kwanza. Huku mjini naona wewe unapiga kelele tu, umeshindwa kuuza dawa, watu wanakufa, wewe upo hapa unapiga projo za mpira. Hebu kauze dawa, alafu rudi kwenu porini.
Ukweli ndio huo, lakini nishakwambia ukweli. Mumeleta aibu kwa taifa. Timu kubwa alafu mnapigwa.
Wewe unajua mpira wewe?
Timu kubwa mnapigwa. Mnapigwa vipi?
Wewe unajua mpira wewe?
Kwani si mpira anajua, kwani mimi hajui? Anaona
Wewe unajua kwa kuona unatiririka, ila hujui historia ya mpira wewe.
kama wewe tu. Kama wewe tu hajui kucheza.
Mimi kwanza nishakwambia mimi sio shabiki wa mpira, nishaachana nayo hai. Wewe nenda.
Sawa, kama shabiki wa Yanga anaambia nenda ambie kocha wenu kwamba ameaibisha timu, ameaibisha nchi kubwa. Nchi nzima ya Tanzania anaangalia Yanga alafu Yanga anafungwa tu hivi hivi. Sasa angepata hata kama ni kagoli kamoja. Simba amejitahidi anapata goli moja. Mbona msijitahidi?
Goli moja, wewe ulifunga wapi?
Alifungwa goli moja, alifungwa goli moja, sasa nyinyi mnafungwa goli mbili.
Ha?
Hey. Bure kabisa. Hamna lolote. Masai anajua kucheza mpira. Anajua mpira.
Wewe mpira wewe Masai na mpira wapi na wapi? We kazi yako wewe kukimbizana na wanyama huko.
Anajua.
Alafu unakuja hapa unanipigia kelele.
Shauri yako.
Alafu siku nyingine wewe nitakutenganisha viungo. Mbuzi wewe. Alafu na nyinyi mnaokuja mnanipigia kelele kuhusu Yanga Yanga. Mkiendelea hivi litawakuta jambo. Mbwa nyinyi.